Sasa umekuja nini?
Kitu simple ni
Acha umafi.
Hata pesa si yake, ni ya mama yake.
hiyo. Acha nikwambie Johncena, acha nikwambie hiyo mambo hata ya 250 eh?
Amekuja ujinga hapa nini? Mimi sitaki umafi wewe. Wacha ujinga. Wewe wacha ujinga, wachanga kunibeba mjinga.
Nilikuwa nataka hata 500, nilikuwa nataka 500 sawa.
You have to respect your auntie.
Anti mgani enda vaa kamisi, wacha kuvaa matroza, huwezi niambia kitu.
Kasagana. Unaambia nani hivyo?
Huo anti nitakupiga.
Hayo.
I don't want peace. I want problems always.
Mambo vipi, Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida, make sure umeweza kusubscribe. Mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe. Comment hapo chini, drop your like and comment. So niko na mtu anaitwa
Madam Rose Makori.
Kitu wa box.
nataka kuongea na anti yako.
Si nikiwa hapa tu ndamsikiza.
Eh?
Ndamsikiza nikiwa hapa.
Si wewe ndio umekuja kuongea na yeye?
Sasa nikusikize nini na wewe ndio umeniita jameni?
Si zote tutasikia tu, hata tukiwa hapa tunasikizana tu.
Si umekuja unataka kuongea na yeye?
Si ndo nakwambia tutasikizana tu.
Ah, niambie chenye umeniitia.
Haina shida.
Sasa tutasikizana aje? Anza.
Ndio nashindwa.
Asi amesema nimekuja kuongea na yeye.
Mimi niko na shughuli.
Sasa ndo maana nimemwambia tutasikizana tu.
Aha.
Malize kitu anataka kusema pia eh.
Amalize nini? Si wewe ndio umekuja hapa?
Si mimi nimemwacha akiongea.
Mimi
Eh, ama ulikuwa unasema nini?
umeniambia, amekuja ameniambia tukuje na yeye aongee na wewe.
Aha, mimi ndio huyu.
Sasa tu kusema tu naenda kufanya harusi simple. Hiyo tu ndo ina kitu nashindwa kusema.
Kwani unafanya harusi wapi? Hapa na bwana ako.
Hapana, naenda kufanya kwa church. Siwezi fanya hapa kwa ground bar.
Unataka kufanya
Harusi kwani unafanya peke yako? Ako wapi huyo mwanaume?
Tuko two in one.
Two in one. Unataka kusalishwa tena?
Haina shida. Niko na mbegu.
Kuna siku utakuja kuchanuka wewe.
Mimi niko na mbegu.
Bado uko na ujinga, umejaza matope kwa akili yako.
Hiyo si ujinga bana. Hiyo si ujinga.
Huh?
Kwani kuzaa ni ujinga?
Juzi ulikuwa unataka kutupa mtoto, bado tena unataka kuwekwa ingine.
Ah, sasa nataka tu kufanya harusi. Mimi sijasema nataka mimba.
Harusi ni nini sasa?
Harusi si ni wedding.
Kitambo ufanya harusi mmepitia wapi na huyo mtu?
Harusi ni wedding ama ni aje?
ni wewe unaambia, sio mimi.
Kwani wewe shida yako inakuanga gani? Eh?
Sina shida. Unajua pali nimetoka ni mbali, pali nielekea ndo karibu. Mi sina shida. Mi shida yangu ni nifanye wedding juu we nimekuja hapa we kama mama yangu. Na we nimekuja nikuambie we kama mama yangu. Hata ule mamangu sitaki kuongea naye, ni wewe.
Sasa unaniambia nini? Unataka kuniambia nipelekwe ripoti?
Si ndo upelekee ripoti
Hata unafanya harusi na hewa?
kwa familia.
Juu sioni mtu.
Sasa
Apeleke ripoti kwa familia. Wewe huwezi fikisha na
kwa familia.
Ni mtu mgani? Ama mko na mpango na Johncena mfanya harusi na si yako na mtu?
Cha kusingizia John ba. Kwani ni John lazima ikuwe John?
Sasa na sioni mwanaume mwingine jameni. Sasa mtu anafanya harusi peke.
At least angekuja na yeye. Hata mimi simjui. Hata mimi sijui.
Acha kuonyesha, acha kuambia.
Ah, mi unajua tu kitu nilikuwa nataka ni muinform tu, unacheki. Ajue tu ndaenda kufanya wedding. Si lazima mjue mtu.
Kitambo ufanye wedding, ulikuleta mtu muintroduce kwangu, nimjue, nijue vile anataka na wewe nimsome kabisa juu mimi unajua najuanga kusoma watu. Vijana wa ujanja ujanja na wajuanga. Nijue huyo mtu kabisa, ndio at least ndio niwape okay. Sasa ukikuja peke yako nitajuaje ni chambasi mgani unaenda kufanya naye harusi? He? Ni mtu amekuweka kitu tena?
Ndamleta tu kama unataka. Ndamleta kama unadai kumuona.
Ungekuja na yeye hapa nimuone keti.
Si ndio maana nakwambia kama unadai kumuona mi ndamleta.
Na ni ujinga gani unakuanga nayo kwa kichwa? Ukiwa na manoti sasa ukujangi kwangu.
Sasa Kate, ona sasa umepesa
Ukiwa na kitu kama hiyo unataka nikusaidie ndio unaunganisha miguu kukuja kwangu.
Zii, mi bado hiyo
kwa nini?
Kwani unaona mimi
noti, unaona hiyo noti ndo inanituma nifanye wedding. Ndio maana nimekuambia.
sasa wewe ndio unaoa?
Eh, kwa nini mbaya?
Yesu. Huyo si ni mtu anataka kumramba utu tushiri. Ama si kwanza tumeisha. Nilisikia ukalipa mtu atakabura akufanyie kazi.
Sasa ndo nimelipa wedding before iishe.
Kwani wewe kichwa yako iko na nini? Si unyoe nywele ukae bila nywele basi.
Nilikuwa nishanyoa.
Ndio at least akili irudi.
Hii nilikuwa nishanyoa.
Kama nywele ikimea hivi inamea na akili ikievaporate. He? Si unyoe nywele basi kichwa ipaki right jameni.
Sasa nikinyoa ndakaaje na hiyo kitu ndaeka kwa kichwa ile ya kufunika uso ndaeka aje? Si heri nibaki hivi.
Sasa wewe ukapewa akili kama mtu, we si mnyama. Eh? Ukapewa 200,000 na unaanza kuuza tukeki tumeoza, sijui ulikuwa unatoa wapi?
Hiyo keki sijatoa ati nimetoa wapi? Hiyo ni mimi, ni mimi. Hiyo ni kazi yangu. Hiyo ni kama unani
Kwani ulikosa kazi ya kufanya wewe kufanyia hizo pesa?
ulikuwa unataka.
Wewe wacha kulinga.
Wewe ulikuwa unataka doni.
Wacha kulinga wewe. Nakwambia uache kulinga. Uliniletea mtoto hapo kakuja matara ukachukua huyo mtoto na mkatoroka mkaona mimi ni mjinga.
Sasa hapo pale unaingia.
Saa hii sasa tena unakuja ujinga singine.
Sasa si ndio nimekuja kuambia.
Do you think mimi niko hapa kukungojea uniletee shida zako?
Hiyo si shida.
Niko hapa.
Kwani kuambia msee nataka kufanya wedding hiyo ni shida?
Sina kitu ingine ya kufanya.
Sina mwala tu. Yaani apeleke info kwa familia.
Sasa uko na shida ndio unakuja kwangu. Acha umafi wewe.
Hiyo si shida. Unaweza kana shida na uko na do hata kama inapungua niko na shida kweli.
Si uende basi hiyo doo yako ishughulikie, maana unakuja kuniambia ya nini sasa?
Ai, hakuna saa kitu utaniambia.
He?
Hiyo saa hiyo.
Ati uoe mwanaume.
Kama
Juu sasa unaona saa siri uko na shida, wanakuacha na mtoto.
utaki unasema tu.
Auntie sina hata mahali pa kulala. Mpaka unaenda underground kulala huko kwa mashimo.
Lakini saa hii sina shida. Saa hii sina shida.
Huh?
Unaona?
Sasa ukipata tu pesa, mwanaume anakuja kukudanganyiria.
Hiyo si tu.
Ndio anakuwa na kiburi.
Hiyo si tu, hiyo ni pesa.
Unaona ile kiburi yako naye?
Hata ametusi daktari jana.
Yaani mkundu wazi mafia, kitu ataweza nifanyie. Mimi simuogopi.
Shida yake ni gani?
Mi shida yangu ni
Si daktari ampe mkia ya punda, amuweke.
ai, mi hiyo inipei stress. Kwani unadhani inanipea uoga? Alisema na sioni hiyo mkia.
Mi naona huyu aweke mabwa nini, mkia ya punda kabisa.
Ndio nini uende hiyo wedding wewe ufanye ama?
Uteseke. Wedding mi siyuko interested na vitu cha ujinga kama hizo.
Sasa mimi niko interested.
Mimi hizo nilisale kitambo sana, hata sina shughuli.
Enda peleka maneno kwa familia uambie naenda kufanya harusi.
Mimi sitaki upuchi kama hiyo. Mimi na siwezi peleka vitu nusu nusu hivi. Mimi si wa nusu nusu.
Sasa unataka cash.
Nataka kitu ukuje complete ukiwa na huyo mtu.
Wewe niambie unataka pesa ngapi nikupatie upeleke huko.
Nione ni chokora ya wapi hiyo mmeokotana na yeye mnaanza kuniambia ujinga hapa.
So niambie unataka ngapi basi nikupe upeleke mambo kwa familia.
Do you think I'm after your money?
Alafu ni nini basi peleka story kwa familia waambie nataka kufanya wedding.
Unaona na ka tushilingi twako. Sasa tu tushilingi tuwili tu hivi.
Simple. Hiyo si mbili, hiyo si shilingi mbili, hiyo yenye naajiri hadi mtu.
Keti, watu wako na pesa, wacha nikuambie.
Hiyo si shilingi mbili wewe, acha kunipima pia.
Haki ya ukweli kabisa.
Acha kukuandarate.
Hauna akili.
Ni beba ujinga mimi hiyo anahitaji 250 shilingi mbili ba.
Acha nikwambie. Sasa hiyo ni nini? Kama unalipa kwani haki ya Mungu sijui ni siweji imepita katikati ya kichwa yako ama juu hauna akili kabisa.
250. Wewe toa yako basi. Toa yako. Unaweza hitaji mtaro.
Unaweza lipa aje mtu pesa kama hajakufanyia kazi kama wewe si ng'ombe?
Si bora amekaa. Amekaa. Mimi nilisema tu akae, sikumwambia tembea, akae. Na kukaa pia ni kazi.
Sasa mtu anaweza kaa umemlipa akae the whole day achauza ama auze 10 bob na umemlipa pesa mingi.
Sio ni hiyo ni sasa unajua hii story ingekuwa ti pesa ni yako, hapo ungeongea hata ningeuma.
Kastoki kaishe.
Lakini juu ni yangu, acha kuingilia. Mi simple, kitu simple ni
Sasa umekuja nini? Acha umafi.
Hata pesa si yake, ni ya mama yake.
hiyo. Acha nikwambie Johncena, acha nikwambie hiyo mambo hata ya 250 eh?
Amekuja ujinga hapa nini? Mimi sitaki umafi wewe. Wacha ujinga. Wewe wacha ujinga, wachanga kunibeba mjinga hapa.
Nilikuwa nataka hata 500 sawa?
You have to respect your auntie.
Nilikuwa nataka 500 sawa? Anti mgani enda vaa kamisi, acha kuvaa matroza, huwezi niambia kitu.
Kasaganaka. Unaambia nani hivyo?
Huo anti nitakupiga.
Gai, ona huyu. Sasa huyu ndiye amekuja kuni
Kuja na kamera bana. Koma. Eh?
Unamhurumia huyu.
Unamhurumia.
Unamhurumia.
Gai. Akili yako imeosa.
Eh?
Ni
Unanipima
Kete unashikia anti mangumi.
mimi unakunjia ngumi mimi na
Eti unamshikia hivi.
Hata acha kunipima.
unakuja usaidizi kwangu.
Huyu nini huyu?
Gai.
Yaani wacha tu, ukitaka kujua nimechizi na walai wewe nicheze.
Huyu amechizi.
Nicheze.
Kwani anafutanga pangi siku hizi?
Naona akiwa
Bangi.
Kwani mwendo wa simu umeniletea hapa wewe?
atakuwekelea makofi.
Kai, huyu ni chizi huyu. Huyu mtu amechizi.
Na anakufanyia hivyo na hataki kuheshimu anti.
Anti nini? Aende avae kamisi tuelewa. Mtu mwenye anavaa trouser kama mimi ananiambia what?
Kwani unataka aje? Unataka nifae nini?
We, heshimu miaka ya. Unapeleka story kwa familia ama upeleki?
Umekuja hapa kunitusi ama umekuja nini?
Sija kutusi, wewe ndio umeniingilia sana, unaingilia pesa yangu sana ba. Sasa sasa pesa yangu namuashia nini? Mimi nimemwambia tu simple.
Lakini kuwa na heshima.
Heshima niko nayo 100%, hata imefika 102. Shida ni ameingilia hiyo pesa sana, nataka.
Hey. Sasa kiburi ya nini mama? Kiburi ya nini?
Kiburi ni ya pesa.
Umesahau mahali umetoka. Umesahau juzi ulikuwa na shida mpaka unataka kurusha mtoto kwa mto.
Wewe umesikia before hata niongee, nimesema pale nimetoka ni mbali.
Ukakamu kunibeg. Ulikuja hapa kwangu kunibeg nikuangalilie mtoto. Mpaka nikakaa na mtoto juu ulikuwa unataka kunyonga mtoto, mnataka kukula mtoto mkae na starehe. Saa hii umepata mtu wa kukudanganya.
Zi, mimi nimeuliza tu, anataka nimlipe.
Wewe, hizo pangi unafuta wewe upunguze.
Hiyo si bangi bana.
Wacha nikwambie, punguza pangi, wacha ujinga.
Itagoromo.
Na unafaa kugrow up juu uko na mtoto. Sasa ukikaa hivi kiolera olera, Do you think mtoto wako atagrow aje?
Huyo atakula pesa tu.
Kai yake huyu mtoto ako na shida.
Nani atakula pesa?
Huyo mtoto si anasema ati mtoto atakaaje? Si atakula pesa.
Sasa kama umepata tu shilingi, umeachilia mtoto sahii unatafuta mtu, unaanza kuweka kwa nyumba.
Mtu wako already.
Unaolewa wewe, unaoa mtu.
Mwende unielewe hiyo story, mtu wako.
Alikuwa wapi wakati ulikuwa na shida? Are you stupid in your head?
I'm not stupid. I'm upright.
You are upright. How? How? Wakati unaoa mwanamume, wakati ulikuwa na shida unahangaika mpaka unakuja kwangu.
Like this.
Eh?
Sasa sina shida, si ndio maana nimekuja.
Yaani ukiwa shilingi tuwili ndio unaniringia wewe.
Sasa nikiwa na shida si nilikuja. Sasa sina shida nimekuja, tena namsumbua.
Listen, eh? Mimi si rika yako. Na kama una heshima, and that's why unaacha mama yako, unaona mimi niko na mafi kwa kichwa yangu, mimi niko na akili.
Najua siri kangu.
Na mimi ni mtu mkubwa, mimi si rika yako. Unaona? Hiyo upusi uko nayo. Enda muoane na huyo. Enda mfanye harusi. Mimi msinifollow maneno kama hiyo. Niweke mbali kabisa. Na hiyo maneno ya kuniambia ati nifikisie, hakuna mtu nitaambia upusi kama si hiyo, ni upusi kabisa.
Kama utaambiana to make matter simple, kama utaambiana nimekuambia
Toa kwa stand.
Unakuja kunikunjia ngumi mimi.
wewe. Wewe nishakwambia wewe sasa kuja na familia yako basi hata msimame.
Unakuja kunikunjia ngumi mimi.
Ah wewe, cha kunibo.
Keti, unajua mimi naweza
Sasa mimi hata sikuwa na nia ya kumpiga by the way. Unacheki John? Mimi tu kitu simple ni unakuja harusi ama ukuji.
Nataka kumshtua. Kukunja ngumi.
Ah, mimi hata kumstua hata simstui.
Ama ungemwekelea ngumi.
Like mimi ningempiga ni ile tu nimemheshimu.
kucha nipige, niko hapa.
Ah, nimekuheshimu.
No, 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 no.
Ah, mimi nimekuheshimu.
Raise your hand uone kasakane.
Wewe next ni mae, next ni mae.
Jaribu.
Next ni mae.
Inua mkono unigonge.
Haya ona huyu. Hey. Najua unajua mimi nakuheshimu, uende uone hiyo story ba.
Kwani unaniona nini? Mimi niko wiki, sina ngumi, si ndio? Kai, sasa hii ni nini?
Nakuheshimu.
Eh? Unafanyia fanyia nani tu mkono hivi?
Nakuheshimu.
Huyu ni mwenda wazimu. Daktari ashaanza kazi yake kumfanya mwenda wazimu.
Uyu ni daktari amemfanya hivi. Mimi nafikiria ni bangi. Baba, kama ni bangi unafuta jameni, enda upunguze na usikuja hapa kama umefuta hizo bangi zako.
Usibangi.
Enda uachane nazo kabisa. Unasikia? Eh?
Wewe unakuja harusi ukuji.
Harusi sikuji na hiyo ni upusi unaniambia. Na hakuna harusi utafanya, wacha nikwambie.
Sawa. Simple. Si unaniambia ka harusi gani sitafanya na nishaanza kumake hizo vitu.
Hakuna harusi utafanya.
Sawa, we pesa ni wewe unanipea ama ni mimi nishatoa pesa?
Umeki nini? Sasa huyu mtoto wake
Mimi unajua at least nimekuja naishi nimkasema aje. Acha hata tuende naye John, niambie hata nimuinform akuje hata hiyo.
Lakini siku expect.
awache ujinga.
Akuje hiyo wedo unacheki.
Sasa anafanya harusi na nani?
Ako na ujinga mwingi.
Na hewa. Ha?
Akamata hiyo wedo.
Mimi unakuja kunikunjia ngumi, wacha nikwambie utakijua. Nakwambia utajua ujui.
Hivyo ndo niliambia hadi daktari. Hivyo ndo aliniambia nini imefanyika. Kuna.
Okay, wacha ningoje. Ni daktari uliambia hivyo na mimi umeniambia hivyo.
Ni laani sasa. Ni laani.
Nakwambia raundi hii utashindwa mwenye unageukia.
Ni laani. Ni laani.
Siwezi kulaani juu sasa ni laani nini?
Alafu sasa ona, haezi ni laani.
Sasa already umelaaniwa, sasa nitalaani wapi? Ni wapi kumepaki?
Haezi ni laani lakini ananipea dea. Ni nini anataka?
Sasa ni wapi kumepaki nitalaani nini na already umelaaniwa?
Ai.
Huyu amelaaniwa, sijui alilaaniwa na nani?
Ni laani.
He? Sasa nitalaani nini tena imelaaniwa jamani?
Na nini imebaki?
Hey, hakuna hii imelaaniwa kitambo. He?
Sasa mimi hadi nashangaa nani anaongea mbele yangu.
Mtu
Unajua mimi akiniambia nimelaaniwa sioni, yeye ndo anaona.
sasa utaona aje? Mtu achichuangi. Afadhali usikisange watu.
Sasa mimi nimekuendea wapi wewe? Tumepata nawe wapi? Nikakwambia kwa heshima tuende kwa auntie. Nimuinform ndo nisifanye vitu hivi hivi kimalamala bila auntie kujua.
Na mimi nimekuambia hivi. Wacha ujinga ati uko na pesa ati nini. Kama unataka hiyo harusi ifanyike, jipange ukuje na huyo mtu.
Wewe unamtaka lini?
Nimuone. Ile siku mtakuja mimi nakuanga free. He? Ama unaona ukimleta nitamkula.
Wewe muone siku ya harusi. Amuone hiyo siku ya harusi. Nataka mpeleke mambo zenu huko Kisii Rogwe. Hapana, muoneni siku ya harusi.
Juu ako na nini kama unamuoa?
Yeye ako na kila kitu.
Kila kitu gani?
Amebeba kila kitu.
Mimi sidhani kama kuna kitu tunazungumza hapa, si ndio? Hakuna kitu ya maana.
Huyu sasa, huyu next ni Matale.
Huyu akili yake inaenda.
Kama hataenda kuomba daktari msamaha,
Nimeona nakufanyia hivi.
Wewe ni daktari ama mchawi?
Eh?
can you imagine?
Nilikwambia huyu ni mchawi, mnaanza kuniambia ati daktari.
Wacha nikwambie.
Mi daktari najua ni ule wa usi. Huyu nani huyu?
Wacha nikupee advice my dear. Mimi nishapitia vitu kama hizo. Daktari wacha kumkosea.
Mimi hata mimi nilimeanga pembe wakati mwingine.
Acha nifanyie kenye nataka. Wacha nifanyie kenye nataka.
Okay. Siku hiyo si unasikia mimi nimeosha mkono hivi.
Hata mimi.
I've washed my hand.
Sabuni ndio mmekosa.
Usinilaumu. Watu musianze kuniambia tusaidia Kate.
Usilaumu mtu na
Ukifanya mbaya, watu wasianze kuniambia bwana.
Haina shida.
Eh?
Haina shida. Kwani wangapi wanateseka hapa nje?
Ah.
hata kama watu wana watch, ni mtoto mgani anaweza enda kwa aunti yake ama kwa mama yake amwambie anataka kufanya harusi kama hana mtu wa kufanya harusi? Mtu unamintroduce kwanza.
Muniroga.
Kwa wazazi aonekane, ajulikane.
Sasa wamuone. Kwani unataka kututokezea tu hivi ati ni harusi? Na huyo ni nani anajificha na kwa nini anajificha?
Ama watu tunajua ni nani.
Ako na kasoro gani?
Ama mafans pia wanaweza kuwa wanajua ni nani.
Yeah, ako na kasoro gani?
Watuambie. Ama naweza
Kwa nini anamficha? Ni miguu ana?
tupe idea, tupe idea.
Hata kama hana miguu si ajitokeze tumuone. Kama mmependana haina shida. Hatuwezi.
Ama huyo mtu ajitokeza kuja aseme ni yeye.
Yeah, kama ni yeye akuje, kama yeye ni mwanaume enough atokeze aseme ni yeye.
Ni yeye, unipigie simu 0704
Yeah, na mwanaume kamili anajiintroduce kwa kina msichana, anasema nimependa huyu mtoto wenu na ninataka kumuoa. Kama we ni mwanaume jitokeze, na kama we si mwanaume kaa, we ni mama.
0704 315 459. Jitokeze uniambie ni wewe. Nini?
Naongea hapa matope. So acha nikwambie, naenda kuambia mwanaume mgani? Wa mwanaume mimi nishaenda kwao, nishaambia wazazi wake, wewe ananiambia nini? Huyu mtu wa 40s ananiambia nini? Warika zake anavaa kamisi, anavaa trouser, anaambia nani sasa? Mi hata simuheshimu.
Lakini kuanga na heshima.
Heshima niko nayo, si nimetoka hapa kumwambia kitu simple tu, anaenda kuambia familia mata.
Na unataka kumpiga makofi, unataka kumpiga ngumi.
Huyu hata ningetaka ningepiga hata teke. Juu siwezi muheshimu, mbona avae kitu navaa? Mtu wa 40 anaelekea 50.
Mimi nimeenda. Ongea tu hata sawa sikuachi.
Naongea na nani?
Eh? Ongea na watu wako.
Naongea na nani?
Huna watu. Eh?
Mi watu wangu ni wale wenye kuja harusi, kama unakuja ukuje, kama ukuji uache. Kama huyu aunti yangu blood fucking, kama hakuji akae.
Eh. Watu wangu, make sure umeweza kusubscribe na kawaida yetu ni kama kawaida. Comment hapo chini utuambie harusi tunayo hatuna, hakuna kitu hapa. Harusi hatujui ni nani anataka kuoana na yeye. Na kama uko na idea mwenye anataka kuoana na yeye tuambie. Anaenda wapi sasa unaona? Anaenda tu hata hatujui anaenda wapi. Huyu naye huyu amechizi walai. Angalia vitu anaangalia. Ni zoom, ni zoom. Tena anaenda wapi? Ani zoom. Huyu mtu ni kama anachizi. Haya tuone tu. Hebu mzoom tuone, mzoom. Mimi naona akili yake ni kama inachizi. Sasa ameenda kutaka kufanya nini kule kwa matope, anataka kubeba zile uchafu. Ndio huyo. Mwenda. Mwenda azimu. Huyu tuachane tu na yeye. Twende tu. Acha tuende tumwache hapo.